بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watu wajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kutanguliza Waislamu ni wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumwokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe ni wenye kusikia na kutii, ndugu zangu, tuwe ni wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe ni wenye kusikia na kutii maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuzungumze nini leo watukufu wa Islam? Kisomo chetu cha leo unwani yake maarifatu ziyadati wa nuksan, ni ujuzi wa kujua lini Muislamu umefaidika na kujua lini umepata hasara. Ujuzi ndugu zangu Waislamu wa kujua faida ni ipi na hasara ni ipi. Namwomba Allah tabaraka wa taala tufahamishe sote ndugu zangu Waislamu. Kisomo chetu tutakifungua ama hutuba yetu tutaifungua na kauli ya Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Suratu Al-Maida aya ya 53. Kauli ya Allah tabaraka wa taala anasema, waja wema ni wale ambao wa idha sami'u ma unzila ila rasul, wanapoyasikia yale anayomteremkia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanapoyasikia yale ambayo anateremshwa kwa mtume, Tara ayunahum tafidu min ad-dami, utayaona macho yao yanajaa machozi, machozi yanadondoka. Mimma arafu min alhaqi, kwa yale ambao wameyasikia, yale ambao wameyajua miongoni mwa uhaki. Wayaquluna, kauli yao inakuwa rabbana amanna, mola wetu mlezi tumeamini. Faktubna maha shahidina, tuandike miongoni na wale wenye kushuhudia. Ujuzi ndugu zangu Waislamu, almaarifa tujibu sukun. Mtu unapojua jambo hukupa utulivu, ndugu yangu Muislamu. Faman izdadat maarifatuhu izdadat sakinatuhu, na kadiri utulivu ima ujuzi unavyozidi katika nafsi ya Muislamu wa kumjua Mola wake tabaan, vivyo hivyo na utulivu huzidi ndani ya nafsi, na huyo wakati anahisi ukaribu na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Hadha huwa al-amalu alladhi qama bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi bina'i al-ma'rifa alhaqiqati fi nufusi sahaba. Hii ndio kazi kubwa ndugu zangu aliyoifanya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ya kujenga huyo ujuzi, ya kujenga hayo maarifa ndani ya nafsi za maswahaba. Leo ndugu zangu, tunakwenda kinyume ya kuwa tumekosea njia, nafasi ambapo ndipo sisi tunakwenda sivyo, tumebadili ndugu zangu. Mtu unakwenda kwa fikra yako, huwezi ukafika. Watukufu Islam, ana Amr ibn Auf al-Muzani radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ba'atha Aba Ubaidata ibn al-Jarrah ila al-Bahrain ya'ti bijizyatiha. Nifuate taratibu ndugu yangu Islam. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alimtuma mmoja katika maswahaba zake ambaye anaitwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah, kamtuma katika mji wa Yemen ili ende akalete jizya, mali wanayolipa, kodi walikuwa wanalipa makafiri kwa ajili ya usalama wanaopewa na Waislamu. Rasul akamtuma Abu Ubaida ende kakusanye hiyo pesa ndugu zangu. Faqadima Abu Ubaidata bimalin min albahraini, na kweli baada ya msafara akawa amerudi Abu Ubaida ana pesa za kutosha nyingi ambazo amekusanya huko. Fasamiat al-ansaru biqudumi Abu Ubaida, maansar masahaba wa Madina wale waliompokea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakazitoa mali zao, mpaka wengi wao ndugu zangu kwa ajili ya hii dini walibaki ni mafakiri. Walivyosikia kwamba Abu Ubaida ameingia na pesa iliyokuwa nyingi, ndugu zangu, fawafau salata alfajri maa nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja wengi hiyo siku, idadi ikawa ni kubwa katika msikiti. Wallahi, idadi ikawa ni kubwa katika msikiti. Falamma nsarafa taarrada anhu, falamma nsarafa taarradu lahu. Rasul baada ya kusali na akaona gisi hali ya msikiti ilivyo, kama kwamba kuna sura tofauti na ile, akawa ametoa kisomo sallallahu alayhi wasallam, akawa ametoa kisomo sallallahu alayhi wasallam. Akatoa kisomo gani ndugu zangu? Pale pale tofauti na kawaida yake, akasimama Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaondoka zake akaenda nyumbani. Msikitini watu wakashtuka, fataaradu lahu, na wenyewe wakasimama. Hali ni ngumu ndugu zangu, wallahi, wamejitolea kwa ajili ya dini mpaka watu wamebaki hawana chochote. Sasa wamesikia kuna chochote kimeingia, inabidi wasogee wapate ingalao cha kuanzisha. Ndugu zangu Waislamu, Nabii alipoondoka ndugu zangu, na wenyewe wakasimama wakawa wamemfuata. Fatabasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina raahum, Nabii akawatazama jinsi wamemfuata akatabasamu, tabasamu ya kutoa kisomo. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwaje? Akawaelekea, thumma qala, akawaelekea akawaambia, adhunnukum sami'tum anna aba Ubaidata qadima bishaiin, nawaza mmepata ripoti ya kwamba Abu Ubaida ameingia kutoka Bahraini na amekuja na chochote.
Nawaza ingekuwa sisi ndugu zangu tofauti na wenzetu, tungepiga chenga. Rasul, tumekuja kutembelea tu. Unaona siku nyingi masahaba walikuwa wa kweli. Rasul anawauliza, nawaza kwamba mmesikia Abu Ubaida ameingia na amekuja na chochote. Wakamjibu, qalu ajal ya Rasulallah, ni kweli hiyo ripoti tunayo, ewe mjumbe wa Allah. Nabii akatoa kisomo akasema, faabshiru wa amilu ma yasurrukum, basi pokeeni habari ya furaha na furahieni na pokeeni matarajio ya kile ambacho mnachokitegemea kwamba mtachokipata. Kisha mtume akatoa kisomo kwa umma mzima, akala kiapo nabii wa Allah akasema, fa wallahi mal faqru akhsha, mal faqra akhsha alaikum, na apa kwa jina la Allah, enyi maswahaba zangu, sichelei kwenu ufakiri, sina uoga kwenu kwamba mtataabika kwa ajili ya ufakiri, walakini akhsha, lakini woga wangu antubsata alaikum dunya, ni pale Allah atakukunjulieni dunia, atakupeni dunia, kisha mkishaipata dunia, antubsata alaikum dunya kama busitat ala man kana qablakum, Allah naokopa sikukunjulieni dunia kama alivyokunjulia waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, ikabidi mtaanza kushindishana, mkimbizane kwa ajili ya dunia kama walivyoshindishana waliokuwa kabla yenu. Na ikitokea hali kama vile hiyo, watuhulikakum kama ahlakatuhum, na naokopa dunia isije kuangamizeni kama ilivyowaangamiza wale. Watukufu wa Islam, fuata maneno vizuri wallahi. Rasul anawakatalia maswahaba uoga wake sio kufakiri, na sisi leo tuna uoga wa maisha, tumekwenda kinyume na fikra za Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasul anaambia maswahaba, mimi sina uoga juu fakiri, maana hiyo sio madhara, maana hayo sio matatizo. Unaweza ukaishi fakiri, Allah akakupa utulivu ndani ya nafsi. Unaweza ukaishi una chochote, Allah akakutuliza, akakupa utulivu wa hali ya juu ndani ya nafsi. Na ni wangapi nchi za watu ambao wako na mahela ya ajabu, nchi zinaitwa za maendeleo, wana lami inafika mpaka chooni, kaburimbo inaingia mpaka chooni, lakini ndio nchi za kwanza unasikia zina watu wengi wenye kujinyonga. Wanakosa nini? Wanakosa nini? Usalama wa ndani ya nafsi. Wamekwenda kinyume na mjumbe wa Allah, wakajua kwamba kufaulu kwao ni kuitafuta dunia, wakajua kwamba kufaulu kwao ni kupigana na katika kutafuta hii dunia, wakawa wamejikuta wamekosea. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuambia, sikiliza hii katika surati Hud aya 23. Aya hii ndugu zangu, mimi mwenyewe wakati niko naiandaa nasikia ndani ya roho inanitikisa, ndugu zangu, roho inanisuta. Allah anasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kwamba watu wanapofikwa wakapata mambo, maisha yakabadilika, wenye kupanda wakapanda, wenye kuteremka wakateremka, wenye kudhalilika wakadhalilika, wenye kutukuka wakatukuka. Zikitokea hali kama vile hizo, Allah anatoa tangazo, huwa anafanya hayo likai la ta'sau ala ma fatakum, ili kwa wale ambao wameteremka kimaisha, hali zimebadilika, msikati tamaa kwa yenye amekufikieni. Warundi tunasema tereka kwihebura, usikati tamaa, usikati tamaa. Wala tasau bima atakum bima fatakum, msisikitiki kwa yale ambayo mlikuwa mnayakosa. Una programu nyingi maisha, umekosea, kila ukishika ile halishikiki, unafungua huu mradi hauendi, unafanya hichi hakiendeki. Usiombi katika imani yako, usivunjiki moyo. Hasara haiko hapo. Hasara siyo hiyo kukosa we dunia, hasara siyo hiyo watu wa Allah, hasara iko kwengine. Allah kawaelekea kundi la pili, wala tafrahu bima atakum, na wale ambao wamefanikisha Usijipige kifuani kwamba wewe ni mchoma kichwa, usijivuni kwamba wewe ni mpangaji wa mipango. Wajua ule bwana ameingia mshughuli bila kutuuliza, sisi ndo wahenga, sisi ndo wataalamu. Hapana, Allah ameamua tu kukupa, kisha anakuambia wala tafrahu bima atakum, wala msifurahi kwa yale ambayo mmeyapata. Allah hawapendi kila wale wenye kujivuna na wenye kujifaharisha. Unajua kwa nini ndugu zangu Waislamu? Wallahi, kwa kupata kazi au kupata mme au kupata mke au kumaliza masomo au kupata mradi wa hali ya juu au kafanikisha katika mambo tunayoona hapa kidunia, usijipige kifuani ukaanza kutumia zile lugha zetu. E bwana, mimi bana, alhamdulillah, eti nimetoboa. Yawezekana hapo kwenyewe unadai umetoboa, kumbe wewe ndio umetoboka. Usijipige mkifua ya kwamba kwa lugha yetu eti bwana nimepasua. Yawezekana kumbe wewe ndio umepasuka, au uko mbele utapasuka. Usijipigi kifuani ya kwamba umefaulu. Yawezekana katika hicho chenye umekipata ambacho unafurahia wewe ndio mna njia yako ya kuangamia. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu walikuwa hawana chochote, lakini walipopata utajiri ikawa ndio sababu ya kifo chao. Watu wakawatafuta wakakosa amani. Ni wangapi ambao walipata kile wanachokihitaji? Ni wangapi kina mama analia machozi visimamo vya usiku ampate mme, lakini mme inakuwa ndio sababu ya kilio chake. Ni wangapi ambao wamepata na mali nyingi, lakini mali imekuwa ni sababu ya kuangamia. Watukufu Waislamu, hasara na faida kwenye iko sisi bado hatujaiona. Watukufu Waislamu, acha tumtembelee nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nabii wa Allah, mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kijana wake, kijana wenye umri wa miaka 17. Sikia kijana huyo, miaka 17 alikuwa anaishi kwa ufakiri, hana hata nafasi ya kuishi, anaishi muskitini, min ashabi sufa, wale watu ambao wanaishi muskitini. Walikuwa maswahaba wakitoa salamu, wanamaliza suna zao, ndiye kila mmoja mmoja anasema pembeni kulia, anawachukua wawili watatu, anakwenda nao nyumbani. Wao wanawatazama eti hao wamepata hasara, eti hati hao kabisa wako hali nzito kabisa, mpaka kwa kula mtu anashikwa mkono, hata ile ya kupanga hana. Hasara haijawa hapo. Ndugu zangu Waislamu, nifuate vizuri, msiwasikie wenzetu maswahaba. Huyu kijana ndugu zangu anaitwa Arrabiu radhiyallahu anhu, alikuwa anamsaidia kazi Mtume mchana, anakuwa bega kwa bega na Mtume Muhammadun, akitaka maji ya udhu kwa karibu, akitaka kuvua viatu kwa karibu. Hata usiku Mtume akiingia anakwenda anakaa kwenye mlango wa Mtume. Yawezekana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akahitaji chochote, anabaki pale, anasikia tasbihati za Mtume mpaka anasinzia, ndio anaenda nyumbani. Siku moja Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuona jitihada kijana anazozifanya, qala, Mtume akamwelekea akamwambia, mpokezi wa hadithi anatuambia faqala li, yeye mwenyewe anatuambia Arrabiu, Arrabia anasema qala li yawman lima yara min khifati la, Mtume siku moja akanambia kwa yale anayoyaona ya wepesi wangu kwake na mnavyo niko karibu yake mara kwa mara. Rasul akamtazama ukijana maskini, Mtume akamsogelea akamwambia, haya, namna anavyomhudumia, akamwambia salni ya Rabia, oh twika fursatun dhahabiyya. Mtume akamwambia Rabia, niombe unachokitaka, niko tayari kukupa, yani nitakuombea kwa Allah utakipata tu. Mwe mnasemaje? Angekuwa ni mmoja wetu hapo, unaanza kufikiria parsela na hela ya kujenga. Ya Rasulallah, hali ni ngumu, nipate na mtaji. Na waza hata ungepewa daftari la karatasi 100 ungejaza maombi, ungejaza. Unajua na watu wa pembeni wakamwambia hey, usizubai, ndio fursa yenyewe hii. Wewe umetoboa bwana, hajatoboa. Hichi ni Kiswahili chenu hichi. Rejea kwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wasikie wanafunzi wake. Sahaba alivyosikia haya maneno, Mtume anamwambia omba unachokitaka nitakupa. Fakultu, kijana akasema ya Rasulullah, anzur fi amri ya Rasulullah, nipe muda Nende nikafikirie. Sikiliza vijana, anaishi msikitini, hana hela ya kupanga, anakula kwa kushikwa mkono, kisha anapewa fursa na dua ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haina kizuizi, ikipanda imepanda, na waza na kikosi cha malaika wako tayari kushindana kuipandisha. Omba unachokitaka nitakupa. Kijana ambaye Rasulullah, nipe muda nende nikafikirie. Nifuate ndugu yangu Muislamu. Kijana alivyo Mtume alivyoondoka, kijana akakaa, anasema fafakartu fi nafsi, nikaanza kufikiria nafsi yangu, faaraftu anna dunya munqati'atun, nikaelewa kwamba dunia na mambo yake yote yana mwanzo na yana mwisho. Maarifa, huyo ndio ujuzi ambao leo wewe uko tayari kutafuta dunia min halalin wa haramin, kwa njia yoyote ile, eti bora upate tu, mengine huko huko bwana. Subhanallah, utakufa utaviacha. Kijana anakaa anasema, faaraftu, nikajua kwamba dunia mambo yake yanakatika, zailatun, na anaondoka, wa anna li fiha rizqan sayatini. Haya maneno waja wa Allah. Kijana anasema mimi najua kwamba mimi riziki yangu pamoja na kuwa niko hivi, maadama ningali mzima, itanijia tu, itanijia, itanijia, nitaipata tu mimi, sina shaka. Sayakfini wa yatini, nitapata kunitosheleza na itanijia tu mimi. Kijana alivyosikia haya maneno, alivyomjia hii fikra, ndugu zangu, yuko anaongea na nafsi yake mwenyewe, anasema nilivyofika mbele ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Rasul anantazama, anaambia kijana, madha faalta Rabia, nipe majibu sasa, umefikiria nini? Kijana akasema, ya Rasulallah, as'aluka murafaqataka fil janna. Allahu akbar, nakuomba ya Rasulallah, maombi yangu mimi naomba niwe rafiki yako peponi. Ndio maombi yangu hayo ya Rasulallah, niwe rafiki yako peponi. Rasul anamtazama, anaona hali kijana wa miaka 17 ndo maisha yangeanza mbele yake, miaka 17 anaomba awe rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo. Rasul akainama akamuuliza, awa ghaira dhalika ya Rabia? Rabia, nimeshasikia hakuna kingine. Yani kama kwamba Rasul anamwambia umeshaomba akhera, dunia yako sasa ni aje? Hauna kingine Rabia. Jitazame sasa wewe na huyu kijana ukoje, mnaendaje? Mnaendaje? Hasara wewe unapoiona ndio kwenye aliiona mwenzako. Maisha anayoishi kuishi msikitini sio hasara kwake. Maisha anayoishi kushikwa mkono kwenda kula sio hasara. Mpaka anamwambia Rasulullah, mimi najiombea tu niwe rafiki yako peponi. Maana anajua kwamba dunia, ndugu zangu Waislamu, inaondoka. Hata nikusanye vitu vya kiasi gani, mimi nitaondoka. Rasul akamuuliza, nani alikupa hiyo fikra ya hivyo Rabia? Nani alikupa hiyo fikra Rabia? Rabia anaambia hakuna, ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki hakuna mwingine. Nimekaa tu mwenyewe nikafikiria, nikaona dunia itaniacha ya Rasulullah, yote utakao niombea duniani nitakufa nitaviacha, lakini ya Rasulullah, akhera ndio kwenye mimi naelekea. Hasara ndugu yangu sio tabu zenye uko nazo hapa duniani. Acha kuvunjika moyo na kulia eti juu unaishi nyumba ya kupanga. Vunjika moyo na udondoe machozi unapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hasara ndugu zangu, unavyokuwa wewe maisha yako yako kinyume na Allah, hiyo ndio hasara ndugu zangu Waislamu. Leo tazama Waislamu wengi leo mpaka watu wako tayari kuzikanyaga mchana kweupe amri za Allah. Nini sababu? Ndo maisha, ndo maisha, ndo maisha. Eti anakataa, basi nitafanyaje? Bila hivyo nitaumbuka hapa duniani. Hauwezi ukaumbuka maadama uko na Allah. Famadha faqada man wajada Allah, amepoteza nini yule ambaye amempata Allah? Wa madha wajada man faqada Allah, na amepata nini yule ambaye anaishi maisha hayuko pamoja na Allah?
Hasara ni wewe kuishi huko mbali ya Allah. Jitazame maisha yako, tazama msimamo wako ndugu yangu Muislamu, unavyokwenda kinyume, hiyo ndio hasara. Hata ukusanye dunia nzima, kuna siku utaondoka, na kuna wakati unaweza ukawa nayo hapa hapa duniani, Allah akakunyima usalama wa nafsi, ukawa unaishi huna raha ndani ya nafsi. Mtume anamuuliza Rabia, awa ghaira dhalika ya Rabia, hauna kingine basi unaweza ukaomba Rabia? Rabia anamjibu Mtume akamwambia, huwa dhaka ya Rasulullah, mimi nimetosheka na hicho, nimetosheka ya Rasulullah. Ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Rabia anamstajabisha nabii wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Alivyotoa hilo jibu, fasakata tawilan, Mtume mwenyewe alikaa kimya muda mrefu, sijui alikuwa anafikiria nini Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anaona maisha ukijana miaka 17 hauna kingine, basi Rabia unaishi msikitini bwana, utoke msikitini uende upate nyumba, utoke uende upate na wewe hela utumike kama wenzako, si ndio? Maana sio haramu, lakini sio hasara kwamba ndio imesimama hapo. Hasara ndugu zangu, ukijua utabadilika katika maisha yako. Rabia yuko pamoja na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia hakuna kingine. Rabia anamwambia ya Rasulullah, mimi haya haya nimetosheka tu, naomba niwe rafiki yako peponi. Na Rabia hana lingine, hana lingine ombi lake ni hilo hilo tu, ndugu zangu Waislamu. Kana Rabia ya'lamu anna dunya munqati'atun zaila. Kwa kuwa kijana huyu ndugu zangu alikuwa anajua kwamba dunia ina mwisho wake na itaondoka, wa annaha la tusawi inda Allahi janaha bauda, na kwamba dunia na vyote vilivyomo hailingani mbele ya Allah valer, thamani ya bawa la mbu, dunia na vilivyomo. Sasa chukua kitunga ujaze bawa na au ujaze mbu nzima, jaza ndani ya kitunga, nenda sokoni, haupati hata tano, bali watu wataona wewe ni kichaa. Lakini Mtume anatuambia dunia thamani yake hailingani sawa sawa na bawa moja, hapana mabawa moja tu, bawa moja la mbu, dunia haifikii thamani. Rabia aliyaona hayo, wa annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha, na anajua kijana ilma alyaqin ya kwamba nafsi haitaondoka duniani mpaka ikamilishe ajali yake na ikamilishe riski yake. Hata kama hauna riski yako, maadama ungali mzima, riski bado ipo ndugu zangu Waislamu. Haya yalipita katika fikra za kijana huyu. Fakana Rabia, akawa Rabia ametulia ndugu zangu Waislamu, hamuombi Mtume isipokuwa an yuhaqiqa lahu dhalika alhadafa alnabil walghayata almahmuda. Haikuwa kwake isipokuwa kumwomba Mtume amfikishe kwenye malengo yake ya hali ya juu, amfikishe kwenye makusudio makubwa. Makusudio gani ndugu zangu Waislamu? Ya kuwa rafiki wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo. Kumbe kijana anahangaika yote anayoyafanya usiku na mchana, lengo lake ni hilo ndugu zangu Waislamu, anahangaika kijana. Watukufu Waislamu, wa hadha talabun ghalun, na haya alikuwa ni maombi ya hali ya juu, wa hadafun nabil, na makusudio yenye heshima na utukufu hali ya juu. La yas'a ila talabihi fi tahqiqihi illa ashabul himami alaliya wan nufusi almutmainna, hakuna wenye kutafuta na kuomba maombi kama vile haya na kuwa na fikra kama vile hizi isipokuwa wale watu wenye maamuzi ya hali ya juu, wenye fikra za hali ya juu. Rabia anamwomba Rasul awe rafiki yake. Alladhina alimu annahum abnaul akhira, hawafikirii haya isipokuwa wale ambao wanajua kwamba wao ni watoto wa akhira, ambao wako tayari kuiweka dunia sokoni, waitoe, wabaki hawana kitu, lakini waipate akhira mbele yake Allah tabaraka wa taala. Man arafa dhalika, ambaye atakayekirimiwa na kujua hilo jambo la kujua hasara iko wapi na faida iko wapi, la yasu ala faitin, Kila chenye kitamtoka atachokosa, hawezi kusikitika mpaka alie, mpaka wengine tansio eti imempanda, gari imepatwa, imefanya aksida, imepata na ajali mtu maana ile gari yake ndio ilikuwa uburaro n'uburamuko, ndio ilikuwa anajua eti ndio baba ndio mama, kama wanavyozungumza watu lugha za kishirikina. Sasa gari imepatwa na ajali, mtu anaanguka chini, eti anajisikia tu gari yake imenani, roho imepanda. Alisikia mtu wake amekufa, roho imepanda, tensio inapanda kwa ajili ya viumbe, haijapanda kwa ajili umechelewa swala, haijapanda umeangukia ndani ya zinaa, haijapanda umeenda mushirikina. Ukijua hasara kwenye iko utaishi maisha mazuri. Tena haitoshi, wala yafrahu biatin, wala hata apate chochote kile hawezi akafurahi furaha ila kupitiliza. Ndugu zangu Waislamu, liannahu, kwa nini ndugu zangu? Liannahu yanzuru ila alashyai biaini lfana, kwa kuwa kila kinachopita mbele ya macho yake huyo mwenye huyo ujuzi anakitazama kwa bisho la kwamba kitaondoka hiki. Hii ni dunia, kuna siku kitaondoka, kuna siku itaondoka. Yakhruju hadha alarifu min ad-dunya, hawa ambao wenye kumjua Allah mmoja wao hufikia mpaka anaondoka duniani, walam yaqdi watarahu min shay'aini, hajamaliza malengo yake. Kuna mambo mawili ndio yanamliza usiku na mchana, bukain ala nafsihi wa thanain ala rabbihi, kilio kinachomliza kinachomsikitisha. Mimi nataka kufa, lakini sijui nafsi yangu imejiandaaje, sijui nafsi yangu imetanguliza nini, pamoja na mihanga anayoifanya, pamoja na ibadati, lakini bado analilia nafsi yake na anasikitika kukosa ule muda wa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dakika zangu zenye kubaki ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kuzipeleka sala na salama kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nifate ndugu yangu Muislamu, nifate twende msafara mmoja pamoja na kijana Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas akiwa pamoja na mwanafunzi wake Ata wako wanatembea katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Maajabu ndugu zangu Waislamu, mwalimu akamuuliza mwanafunzi ulizo la ajabu, ala urika mra'atan min ahli aljanna? Sualan, ulizo ndugu zangu Waislamu la kushangaza. Ibn Abbas anamuuliza mwanafunzi wake, hautaki nikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Bado angaliki duniani, bado anatembea duniani, ameshaandikwa kwamba ni mtu wa peponi. Saini inatoka kwa mbora wa viumbe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kijana akashtuka, kultu bala. Ata anasema nikasema ndiyo, ndio mpokezi wa hadithi hii. Qal Ibn Abbas akamwambia, hadhihi almar'atu sauda, ni ule huyu mwanamama mweusi Mwafrika, ngozi nyeusi, pamoja na Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anha. Hawa walituwakilisha vizuri, ngozi nyeusi Mwafrika. Anamwambia katika kina mama wa peponi, huyu mama Mwafrika, kwani ilikuwaje? Anasema atati nabiya sallallahu alayhi wasallama faqalat, kwamba siku moja alikuja mpaka mbele ya mtume akamwambia, inni usra ya Rasulullah, mimi na matatizo, huwa naanguka chini kwa ugonjwa wa kifafa, naumwa kifafa, huwa naanguka chini sijitambui, na sio hayo tu, wa inni atakashafu, kisha nikishaanguka chini nabaki uchi, nabaki uchi mbele ya watu. Ya Rasulullah, fad'u llaha li, niombee kwa Allah niponyeshe. Naam, wallahi Ni mzigo mkubwa sana, ni hali nzito ndugu zangu, ni matatizo. Binti awe na ugonjwa wa kuanguka kisha anafulama mara kwa mara, hata amevaa aje nguo zinamvuka, maana anagagaa kwenye ardhi, watu wanaokota huku na kule, makovu yamemjaa mwili mzima. Niombee dua ya Rasulullah kwa Allah aniponyeshe. Nabii akatoa kisomo, sallallahu alaika ya Rasulallah ya Abal Qasim ya Rasulallah. Mtume akamwambia in shi'ti sabarti walakil janna. Ewe dada, unaonaje? Subiri, ukiona kama inawezekana subiri, nikuombe kwa Allah upate uwe ni mtu wa peponi. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yuafiyak, au nikuombe kwa Allah akuponye. Chagua kimoja. Mnasemaje wakati wetu? Mnasemaje wakati wetu? Ndo usikie eti mtoto wako amechagua kuwa ni mtu wa peponi na waza atafukuzwa nyumbani. Kijinga we, rofa, ona gisi luko, ndo fursa ungeponea hapo. Sasa utaishi aje? Watu wanaiona hasara ni hapa duniani, na ndio maana tuna uongo mkubwa tunawaambia watoto wetu, soma wewe, soma ili ujenge maisha yako ya kesho. Maisha ya kesho ni ya wapi? Maisha ya kesho ni ya wapi? Mwambie ukweli. Maisha ya kesho sio hapa duniani, ni akhera. Wewe unamuonyesha eti maisha ya kesho akishakuwa mkubwa ndio maisha ya kesho. Huo ni uongo na uzushi. Mwambie asome tu basi, chenye Allah atampangia ndio hicho. In shi'ti sabarti walakil janna. Rasul anamwambia ukitaka subiri na kuombea kwa Allah unaingia peponi. Wa in shi'ti, na kama unaona da'autu Allah an yuafiyaki, niko tayari kuombea kwa Allah akuponye. Wallahi, mtoto mwanamke mwenye kuaibika, anafulama, aibu yajulikana mji mzima, hata mchumba akija kina shangazi kaja wanapita pembeni, nasikia wanataka kumwoa yule dada te, anauma kifafa ule kijana harudi tena, binti amebaki nyumbani kwao, hana wa kumtazama. Sasa Rasul anamwambia in shi'ti sabarti walakil janna, ukiona uko tayari subiri nikuombee uingie peponi. Wa in shi'ti da'awtu llaha an yuafiyak, na ukitaka nikuombee kwa Allah akuponye. Wallahi lam tataraddad. Ona wenzetu walivyoelewa hasara iko wapi, walivyoelewa faida iko wapi. Binti hakusita, akamwambia Rasul, bal asbir, mimi niko tayari kusubiri, niwe naanguka mbele za watu, niko tayari kusubiri niaibike. Anaweza kuwa mbele ya mbambula, maji ya ugali kwenye moto, anaanguka, unakutanaga wako na makovu mwili mzima. Allah ape shifaa wenye kujaribiwa ugonjwa kama vile huyo, na sisi Allah tukinge. Ndugu zangu Waislamu, binti hakukumbuka yoyote, hakukumbuka aibu, hakukumbuka kwamba mimi nitaolewa. Bal asbiri ya Rasulullah, bila kusita, mimi nitasubiri niingie zangu peponi. Lakini akasema tu neno moja, walakini atakashafu, nimesubiri ile la kuanguka, lakini huwa nina fulama ya Rasulullah, na hili la kufulama je ya Rasulullah, na hili la kufulama sasa itakuwaje? Ni kweli nimesubiri, mimi nakubali, nataka zangu pepo, lakini kufulama, huyu ni mgonjwa anaona aibu kufulama. Alafu leo dada zetu wana akili timamu, wanatembea uchi barabarani. Siku ya Kiyama utajibu nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Fadaa laha Rasul sallallahu alaihi wasallama, akamwombea yule dada dua moja, ili hata akianguka asibaki uchi. Subhanallah, abakia na jangukia zake, mafikio yake ni peponi. Imraatun ghairu maarufa, alikuwa ni mwanamama hajulikani. Tunasikia katika hadithi hapa hawakulitaja jina, hawakulitaja hata jina lake. Tena mwanamama Mwafrika hakuyatazama hayo yote, ndugu zangu. Kumbe ndugu zangu, hasara ni kumkosa Allah, hasara ni kuwa mbali ya Allah. Na faida ndugu zangu sio kupata dunia. Unaweza ukaipata ukaangamia kwa hicho hicho ambacho ulichokipata. Mifano mingi tuko nayo. Ndio maana ndugu zangu, nimependa nikumbushe nafsi yangu na nikukumbushe na wewe, tuelewe faida ni ipi na hasara ni ipi.
Hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairul man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.